Hello, what's up guys? It's Millankebby here from Wealth Academy. Leo nakwenda kukuletea review ya GBP Japan Yen, namna ambavyo nilifanyia analysis na namna ambavyo nimeweza kuitrade katika hii pair. Angalia video fupi ya dakika 10 ya namna ambavyo nilifanya analysis, namna ambavyo nilifanya uchambuzi, kisha njoo endelee na mimi katika video inayofuata ambayo nakuelezea hatua kwa hatua namna ambavyo nimeweza kutrade na GBP Japan Yen. Sawa, kwa sababu volume profile imegawanyika katika vipande vitatu ambapo kuna fixed range volume profile, kuna session range volume profile, kuna session HD volume profile, lakini pia kuna invisible range volume profile. So mimi nitatumia tools ambayo ni fixed range ambayo inapatikana katika TradingView ambayo ni free of charge, yani unaweza kutumia trader yoyote, lakini session volume pamoja na invisible range huwezi kuitumia mpaka ulipie. So nitakwenda kutumia fixed range na hapa nitakwenda kuangalia siku 7 zilizopita. Nahitaji kujua the most traded area ndani ya siku 7 zilizopita ilikuwa ni sehemu gani, kwa sababu wawekezaji hawa wanafahamu ni kipindi gani ambacho wao waliweza kuinvest kwa siku 7 zilizopita, au ni sehemu gani ambazo kulikuwa na nguvu kubwa sana kwenye market. Sawa, wana trade zile sehemu ambazo kuna wawekezaji wengi. Labda nizungumze katika lugha nyepesi, investor yoyote katika biashara forex ana trade sehemu yenye wawekezaji. Kwa hiyo wana ignore zile sehemu ambazo hakuna wawekezaji, ambazo ndio retail trader wengi wanakimbilia. So nitakwenda kutumia, leo ni Machi 21, no, Machi 5. Kwa hiyo nitakwenda kwenye Machi 1, lakini kwenye Machi 1 hapa nitarudisha siku 2 nyuma. Kwa hiyo nitakwenda kwenye February 25, sawa. Hizi nitachukulia kama wiki, kwa sababu nachukulia zile siku 5 za kazi, siku 7 za kazi. Yaani ina maana kwamba Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumatano, Jumanne, hizo ndio zinakuwa siku 7 kwangu. Jumamosi na Jumapili sizichukulii kama sehemu ya nani ya trading, sawa. Sasa baada ya kutumia volume profile hapa, kitu ambacho kinanionyesha ni kwamba volume, the most traded area katika siku 7 zilizopita ilikuwa ni katika hili eneo ambalo ni eneo la POC, sawa, point of control kwenye market. Kwa hili ndio eneo letu la kimkakati kwenye market, sawa. Na kama ni eneo letu la kimkakati, basi tunabidi tuangalie kitu kingine. Hii ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili ambayo naenda kuifanya ni kwenda kutumia shift kwa time frame ndogo ambayo ni time frame H1, sawa. Na nitakwenda kuweka line yangu hapa na nitakwenda kuweka line yangu nyingine hapa kwenye value area high na value area low, sawa. Kwa mtu yoyote ambaye ungependa kuielewa hii video zaidi, kama haujaangalia video zangu za volume profile, narudia tena, kama hujaangalia video zangu za volume profile, nenda kaangalia video ya volume profile, then uje uangalie hii episode ili uweze kunielewa zaidi kitu gani ambacho nakizungumzia. So kitu ambacho nita expect ni kwamba hii ni eneo langu la resistance, weekly resistance. Nataka ni confirm na volume profile niweze kujua, niweze kupata direction moja. Hii ni weekly time frame. Kwa unachokifanya hapa ni kuweza kupata uelekeo sahihi wa pamoja. Hii ni weekly time frame, sawa. Na what I see here ni kwamba hili eneo, sawa, price imechora pattern, sawa, na hii ni flag, sawa eh? Kama unaweza kuona price imepush up then imemove katika flag.
Sasa kitu ambacho naweza kukiona ni kwamba ni kweli price imeignore hii level ambayo ni value area high, which means ni kwamba kama hii ni value area high na price imebounce katika high value area high, sawa, it means kwamba price inaweza kutoa nafasi kubwa ya kupush kwenda hapo. Huo ni uchambuzi wa kwanza. Sasa nini ambacho kinaweza kapelekea kama price haita push down na ika push up? Kitu ambacho naenda kukifanya hapa, nitakwenda kutumia 30 minutes time frame, sawa, huku volume profile yangu ya siku 7 nikiacha vile vile kama ilivyo na bila kuigusa. Kwa nitarudi katika time frame ya 30 minutes na nitaweka volume profile yangu tena, lakini this time nitaangalia kwa masaa 24 kwa siku 2 mpaka 3 zilizopita volume kubwa ya market ilikuwa ipo sehemu gani. Kwa hiyo tarehe 6 ambayo ilikuwa ni siku ya Ijumaa ambayo market imefunga, kwa hiyo mpaka tarehe 5 saa 6 usiku, sawa. Hii ndio the most, hili ndio eneo ambalo limekuwa likitrediwa kwa muda wa siku nzima iliyopita, kuanzia tarehe 5 mpaka tarehe 6 ndio siku moja imekamilika, sawa. Kwa hiyo ina maana hii ni eneo ambalo limetrediwa kwa kiasi kikubwa sana. So kitu ambacho naweza kukiona hapa au kitu ambacho naweza kukielezea ni kwamba hili eneo langu la wiki nzima ni high value area, sawa, na nimeweza kuona price imekuja kutouch kwenye high value area, sawa. Na kitu ambacho naweza kukiona hapa ni kwamba katika siku moja masaa 24 ya tarehe 6 mpaka tarehe 5 ni kwamba price imekuja ku retest katika POC, point of control. So what I can say here ni kwamba kama price itaweza kuendelea, sawa, basi itabidi ivunje POC then ili price iweze kudrop. So hili eneo hapa, sorry guys, so hili eneo hapa, sawa, eneo la POC ni kwamba itabidi usubirie price ilivunje, kwa sababu price hapa ilirudi kwa ajili ya kufanya retest katika POC, ili push down, then ilipo push up kwa ajili ya kuja ku retest POC ilishindwa ku retest POC na ikafanikiwa ku break. So kama price ime break na inahitaji kuchange direction, it means kwamba hili eneo hapa price itahitaji retest ili iweze kupush up. Na katika hili eneo kama price ita retest hili eneo na kufanikiwa kupush up, it means kwamba tuna confirm kwamba GBP Japan Yen haitashuka kwa kipindi hichi. Nazungumza kwa masikitiko sana. Okay guys, baada ya kuangalia hiyo review iliyopita, zile video, hiyo video ya analysis iliyopita, basi tuunganike ili niwaelekeze namna ambavyo nimeweza kutrade na GBP Japan Yen. Kipindi ambacho kilipita niliweza kuzungumza namna ambavyo nilikuwa naiona hii pattern. Hii ilikuwa ni flag kwenye market kama ambavyo nimetoka kuelekeza kwenye video hapo, na nikawa nimeonyesha kwamba kwenye video nyingine ambazo zinafuata ambazo za technical analysis nielezea kwamba price inaweza ikapush down, lakini pia inaweza ikapush up, na kitu ambacho tulikuwa tunasubiria ni market iweze kubounce katika POC, sawa eh? Sasa wakati kipindi nasubiria market iweze kubounce katika POC, ni kwamba price yetu ilikuwa katika hili eneo, na nikaeleza kwamba kama price itaweza kubounce katika hii level, sawa, basi pair yetu itafanikiwa kufanyaje? Kupanda kwenda juu. Lakini pia nikasema kwamba kama price itafanikiwa kupush chini na kubounce au kuretest katika POC, then pair yetu ya GBP Japan Yen itafanikiwa kushuka chini. Lakini kwa kiasi kikubwa katika maelezo yangu ambayo nilielezea kwamba inapokuwa ina form flag katika market, sawa, inakuwa ni vigumu sana kwa price kwa wakati huu kuchange direction. It take a lot of time, na wakati mwingine market inabidi itengeneze tunasema itengeneze ranging. Kwa mfano unaweza kuona hii ni level ambayo market ingeweza kutengeneza ranging. Kwa mfano ingetaka kuweza kureverse ili kufanya continuation ya kuendelea kushuka, basi hapa market ingetakiwa imove katika hili eneo kwa muda mrefu kabla ya kufanikiwa kupush down, ili at least iweze kuivunja hii structure ya flag. Lakini market haikufanya hivyo, na tumeweza kuona kabisa kwamba nini ambacho market imekifanya. Na kiukweli nilichosubiria, nilisubiria kwanza hii nani yangu hii nilisubiria kwanza kuweza kuona price kibounce katika POC na then price kupush up, na once ilipo push up, once ilipo bounce, sikuweza kuingia kwenye market. Nimekuja kuingia baada ya kusogeza volume profile yangu katika hili eneo, sawa, sababu nimeingia round, ilikuwa round saa 4 saa 5 alfajiri, nikawa nimeextend katika hii area na nikawa nimefahamu kwamba kile ambacho kilitokea jana usiku wakati market ina open ni kwamba price baada ya kupush up ilirudi tena ku reset katika POC, sawa. Na once nilipokuwa nimeconfirm kabisa katika hili eneo kuna double bottom na price ipo katikati ya POC na imesha close bullish candle, basi ilibidi niweze kuingiza oda zangu kwenye market, sawa. Na nilifanikiwa ku close zile order za sell ambazo nilikuwa nimeziweka, na nilikuwa almost na kama pips 15 20 za sell order ambazo nilikuwa nimeingiza last week, na nikaweza kuingiza order zangu hapa za kubuy, sawa. Na ninapozungumza hapa na round ya pips almost pips 74, na nafikiri kwamba price itahitaji kupush juu zaidi mpaka kwenye hii level, sawa, kwenye 150 720, sababu inatakiwa ije cover hii wick completely kabisa. Kwenye video iliyopita nafikiri mmenielewa vizuri, nimeelezea kwa kina zaidi kuhusiana na movement ya hii pair na namna gani ambavyo unaweza kuepuka na namna gani ambavyo ulitakiwa uweze kuchukua hatua za kutoingia kwenye trap kwenye hii pair GBP Japan Yen, kwa sababu ilikuwa very very complicated. Katika upande wa selling order nafasi ilikuwepo, lakini pia katika upande wa buying order nafasi ilikuwepo. Jambo la msingi lilikuwa natakiwa ni kuvumilia na kusubiria kuona kitu gani ambacho kingeweza kufanyika. Ufafanuzi kwa nini nimeingiza hizi trade, kuna baadhi ya wanafunzi pia nilikuwa nao live katika hii pair ya GBP Japan Yen na tumeweza kutrade wote kwa pamoja, na nashukuru kwamba matokeo yao ni mazuri sana, na kwa kiasi fulani ufafanuzi huu ambao unakuwa unautoa katika baadhi ya pair unakuwa ni live market. Kwa hiyo kama utahitaji kuwa karibu na channel yetu ya tanztraders Wealth Academy, uendelee kujifunza na kufurahia aina ya strategy inayoifanya. Chao, karibu sana.